Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu katika PMTV habari. Mimi naitwa Juma Idi. Kwa niaba ya kameramani ambaye yupo nyuma ya kamera, Director Didi, tumekuleta eneo la Jangwani. Hapa tupo Jangwani, Mapipa hapa, stendi ya Mapipa. Kama unavyoweza kuona, ni siku ambayo ina hadha kidogo katika usafiri wa kwenda mjini kupitia barabara hii ya Jangwani. Abiria ambao wanatokea maeneo ya Kimara, Mbezi wanaishia hapa katika stendi ya mabasi ya Mapipa, na kumekuwa na kero ambapo wananchi hawa watakwenda kuzungumza hadha ambayo wameipata siku hii ya leo. Kikubwa zaidi barabara imefungwa, hakuna kupita hapa, na labda gari uchukue kwenda kupitia Moroko kwenda Kinondoni, barabara ya Sarenda na kuelekea maeneo ya mjini. Lakini kabla yote, kwa niaba ama kwa shukrani ambazo tunazipata ni kutoka kwao PMBet ambao wanatuwezesha kuwepo hapa katika PMTV habari. Cheza hivi sasa spini kwa shilingi 500 tu katika Royal Win Plus ambayo inakuwezesha kupata Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Kikubwa zaidi, tembelea www.pmbet.co.tz. Tena tuongee na wananchi ambao wamepata hadha hii ya usafiri wa kufungwa kwa barabara hii ya Jangwani.
Kilichonikera ni kwamba nimekata tiketi nifike mjini, lakini sasa unashangaa unashushwa njiani kwamba pale pamefungwa Jangwani. Sasa nahisi serikali hebu jaribu kuliangalia hili jambo kwa sababu inakwamisha maendeleo, na nahisi kama ni kama vile hela yangu haijatumika kihalali, kwa sababu haiwezekani kate tiketi ya kwenda mpaka sehemu ambayo naitaka alafu niishie njiani nianze kutembea na jikuta nachelewa kwenye majukumu. Kwa hiyo serikali naomba itusaidie katika hili kutengeneza hapa ili mambo yakae sawa.
Wewe umetokea wapi?
Nimetokea Suka Mbezi.
Okay, wakati mnapanda kule walishatangazia kwamba wataishia Mapipa?
Walitutangazia, lakini sasa tukawa kama vile hatuamini kwa sababu kama ni mvua kidogo iwaje wapi Jangwani kujai, na serikali inatazama nini kwa hili? Kwa hiyo tunaomba wananchi watusaidie katika hili.
Usafiri wa shida kwa sababu maji yamejaa Jangwani.
Na wakati unatoka alishawapa hiyo taarifa hamtopita hapa Jangwani?
Hapana, sinatokea tu.
Yaani umeona tu imetokea.
Nimefika kwenye kituo cha mwendokasi, ile kufika nikapewa taarifa kwamba haiwezekani, yani usafiri hauwezi ukapitika hapa Jangwani. Kwa hiyo ndo unashukia hapo Magomeni alafu hivyo.
Kwa wewe unavyoona leo kuna kitu kimekuathiri katika shughuli zako, labda unaenda kazini ama unaenda chuo?
Yes, nilikuwa naenda chuo, nimeamka mapema lakini ndo hivyo inabidi ushuke kama ndo hivyo. Nachelewa kwenye vipindi, kwenye masomo, kama mpaka sasa hivi ishapita almost nusu saa sijaingia darasani.
Okay, labda wito wako kwa serikali ni nini katika kushughulikia adha hii?
Watufanyie kitu. Kama hivi yani unakuta labda yani almost ishapita muda kwenda kwenye masomo. Kwa hiyo ni changamoto kwa sisi, kwa mfano sisi wanafunzi, kuna watu wengine wanawahi kwenye shughuli zao za kila siku, wengine wanaenda kazini, wengine hivyo kwenye utafutaji.
Unasoma chuo gani?
Nasoma CBE.
Na mtazamaji, kama unavyoweza kuona, mwanafunzi yule wa CBE naye ndo akichukua bodaboda hapa akielekea posta, kuelekea chuoni, amepata usafiri wa bodaboda kuweza kuvuka hapa Jangwani, kama unavyoweza kuona. Na hapa tupo katikati ya daraja, maji ndo kama hayo unavyoweza kuyaona. Hapa kumegawanyika awamu kama tatu hivi. Kwenye daraja kwenyewe maji mengi, lakini ndani ya hizi barabara, ndani ya barabara kuna katikati ya hapa ya daraja pia maji unaona kabisa yakitoka. Kwa hiyo yanapokuwa yamezidiwa kwenye daraja yanapanda yanakuja kwenye barabara. Na mengine pia yanaweza yakapanda kabisa kwenye daraja kwenyewe, yakaingia katika barabara. Kwa maana hiyo, hii chemba hapa katikati ya barabara inatoa maji ya chini kutoka katika daraja la hapa Jangwani. Kwa hiyo ndo kama unavyoweza kuona hali kama hivyo. Msaada mkubwa hapa ni bodaboda ambao wanavusha watu kwenda upande wa pili.
Inategemea unatokea Magomeni ama unatokea Fire, lakini kikubwa zaidi ni kuvuka katika ile eneo na kuelekea katika shughuli zao za kiuchumi, kwa wanafunzi shughuli za kimasomo. Hapo ni watoto wa shule nao wakipita hapa, wanavuka, wanatembea wamevua viatu. Hii ndo hali ambayo ipo kwa hapa Jangwani. Maji yatakapokauka huwa barabara inafunguliwa, lakini mpaka muda huu hadha iliyowakuta ndo kitu kama hicho. Kama unavyoona hii ni hatari. Amekwenda kushangaa maji lakini ajui hapa katikati ni parefu sana, na moja ya watoto michezo yao ni kupenda kuchezea sehemu ambazo hajui madhara yake. Kwa hiyo ndo hiyo adha ya Jangwani kama ilivyo. Kikubwa zaidi mvua ndo hivyo kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, TMA, bado mvua zitaendelea kunyesha, lakini zipo katika ukingo ama zinaelekea ukingoni. Ilielezwa mwishoni mwa mwezi wa 5 kila kitu kitakuwa kiko sawa, hakutokuwa tena na mvua ambazo zitaleta hadha. Lakini hapa katikati kitokea kimbunga Hidaya ambacho pia kimeleta tena mvua ambayo pengine imevuka mpaka mwezi huu wa 5 tunavyoona leo tukiongea ikiwa ni tarehe 9. Hii inatokana na mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya hali ya hewa, lakini si Tanzania peke yake. Mabadiliko ya tabia nchi huwa yanatokea katika maeneo mbalimbali ya dunia. Bwana, mambo vipi? Hii adha ya maji kujaa hapa, nyinyi kwenu kidogo ina mafanikio. Tangu asubuhi umejaribu kusaidia wananchi hapa kuvuka hapa ama tu umepita mara moja?
Toka asubuhi. Toka ile maana asubuhi walikuwa wanapita, mwendokasi ulikuwa unapita. Lakini ulipofika kwenye mida ya saa 1 ile kukawa maji yamejaa. Yakawa ni mengi sana. Kwa hiyo sisi tunapita kama hivi tunajipatia riziki. Tunavusha abiria pale tunapata 1000, 2000, maisha yanakuwa yanasonga. Anayetaka wengine wanazunguka wanazungukia kule Jangwani wanakuwa na wanapata riziki. Lakini kama hivi hii adha ni kubwa sana kwa sababu rais, uongozi wa serikali wanataka uangalie hichi kitu kwa sababu kuna maafa yatakuja kutokea makubwa sana baadaye. Lakini kwa sisi bodaboda tunajipatia riziki kwa kweli.
Okay, mmepata riziki.
Mpaka Fire pale shilingi 2000 2000 au 1000 1000 tunapata chochote kitu.
Mtazamaji, kama ulivyoweza kuona matukio hayo ya hapa Jangwani, barabara ikiwa imefungwa eneo la Mapipa kuelekea mjini kutokana na mvua ambayo imenyesha usiku wa kuamkia leo, lakini si kubwa sana, ila Jangwani maji yakawa yamejaa na hadha ya wananchi, lakini pia hadha ya usafiri, hadha ya kuvuka hapa. Hatuna la ziada. Kwa niaba ya Director Didi, mimi naitwa Juma Idi, hapa ni PMTV habari, mpaka wakati mwingine. Bye bye.